Sifu maana ndiwe na nakusifu maana ndiwe Bwana, nakusifu maana niwe. Oh, nikuitambo, nikuitambo, oh Yesu na oh, nakupenda, nakupenda, maana ndiwe. Oh, nakupenda, nakupenda, maana ndiwe. Oh, nakupenda, nakupenda, maana niwe. Oh, nikuitambo, nikuitambo, Yesu na oh, twakuabudu, twakuabudu, maana niwe Oh, twakuabudu,
Bwana. Twakuabudu,
maana Oh, twakuabudu,
ndiwe Bwana. Twakuabudu,
maana
ndiwe Bwana.
Oh, tukuitambo,
Tukuitapo,
oh, Yesu Unashuka.
unashuka. Amen, amen. Tutaomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ndiwe wa kuabudiwa Bwana na kuenziwa. Bwana, tunatoa shukrani zetu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, wewe ni mwenye haki na ni wewe Bwana unatukirimia haki yako Bwana. Wewe ni Jehova Tsidkenu. Mungu wetu, tunataka kutoa shukurani. Asante Bwana kwa sababu wa uaminifu wako. Tena umefunua mkono wako kwetu tuweze kukufahamu na tukuabudu Bwana vile unafaa kuabudiwa katika roho na kweli. Saidia kila ndugu na kila dada awe ni mmoja ambaye atakuabudu namna hiyo, maana maandiko yanasema ya kwamba Baba yetu anatafuta wale wataabudu katika roho na kweli. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba uweze kusema na mioyo yetu siku ya leo. Baba, unajua matarajio katika mioyo yetu, na ninakualika Bwana uweze kumnenea kila mmoja wetu na kuleta msaada kwa kila mmoja, kujibu maswali yetu, kuinua imani yetu na kutufariji na kutunyosha mahali tunahitaji Bwana kunyoshwa, kwa sababu neno lako hufanya hayo yote. Ndiyo maana maandiko yanasema neno lina faida kwa kila njia. Tusamehe dhambi zetu na hatia Bwana, uweke kwenye bahari ya sahau, ili Bwana tusiwe na hukumu tusimamapo mbele yako, tuweze kuwa ni watu walio na haki, na hivi kwamba tukisimama mbele yako Bwana tunaweza kuwa na ujasiri tunapoomba. Tunasalimisha yote mikononi mwako, tukiomba tuweze kuwa chini ya damu ya mwanakondoo, naye Roho Mtakatifu aweze kutembea kote kote akiwa na hatamu juu ya maisha yetu. Hebu na haya yote yafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ningetaka wakati tumesimama hivi, na kwanza na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, nikitumai ya kwamba kila mmoja ni mzima. Wakati tumesimama hivi, tutafungua Waebrania 11. Waebrania 11 ndipo tutafungua tuweze kusoma kuanzia mstari wa 32 mpaka mstari wa 40. Kama kungekuwa na wakati tungesoma mlango wote huo, ila wakati huo hatuna. Lakini ukiwa na nafasi, ukiwa pale nyumbani wakati umepumzika, unaweza kusoma mlango huo wote wa 11. Kwa hiyo nimesema ni mlango wa 11, tuanzie mstari wa 32 tumalize hiyo chapter. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yeftha na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, Walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, hiyo ni kusema maskini, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kukaa. Ningetaka kusema hivi, kichwa cha ujumbe, imani ya ujumbe ikituweka orodhani ya mashujaa. Yaani yale maandiko tumesoma katika Waebrania 11, Ndugu Branham akiongea juu ya hii sura ya 11, samahani, akiongea juu ya hii sura ya 11, yeye husema ya kwamba ni sura ya mashujaa wa imani, watu ambao walifanya mambo makuu kwa njia ya imani katika vizazi mbalimbali. Maana si kusema hawa watu tumesoma na wengine ambao walikuwa wametangulia hapo hatukusoma. Si kusema walikuwa wanaishi kizazi kimoja, wameishi vizazi mbalimbali, ukianzia Habili kule mwanzo kupitia Waisraeli na manabii, wameishi vizazi mbalimbali ama waliishi vizazi mbalimbali, lakini kila mmoja aliweza kufanya mambo makuu na kuwa na ushindi kwa njia ya imani. Kwa sababu katika hii dunia wateule wanapokuja kwa hii dunia, Mungu anawaita. Hakuna mtu anaitwa mara moja. Mara nyingi mtu anaweza kwenda kwa muda kabla ya kujua yeye ni nani. Na pia anasema katika nyakati saba za kanisa, mwana wa Mungu anaweza kwenda kwa muda mrefu kabla ya kujua ni mwana wa Mungu, lakini hatimaye Mungu atamuita, atapata wito wake kabla ya maisha yake kufika mwisho. Ni kama yule alikuwa anaitwa infidel, kafiri, zamani za ndugu Branham, mahali nabii alienda kuinda na huyu mtu akasema yeye haamini kuna Mungu na haamini wahubiri wanajua vile wanasema, isipokuwa kuna mmoja ningetaka kukutana naye. Na akaja kutambua huyo mmoja ambaye alikuwa anatamani kukutana naye ni ndugu Branham huyo. Nabii anasema alimuongoza huyo mtu kwa Kristo, huyo mtu akiwa na miaka 75. Na hiyo ni sawa na vile anasema katika ujumbe ya kwamba mwana wa Mungu anaweza kwenda kwa muda mrefu wakati mwingine bila kujua yeye ni mwana wa Mungu, lakini hatimaye katika safari ya maisha yake kuna mahali Mungu atasimama mbele yake na aweze kumuita na ajifunue kwake. Kwa hivyo wateule wa Mungu wanapokuja katika hii dunia, Mungu hatimaye anawaita, wanapata wito, Mungu anawaita na akiwaita wanapakwa mafuta ili waweze kudhihirisha samani, nimekuwa na homa kali wiki hii, ili waweze kudhihirisha ujumbe wa siku yao. Mungu anawaita na anawatia mafuta waweze kudhihirisha ujumbe wa siku yao. Wanakuwa mashujaa wa imani. Hawa watu tumesoma Agano la Kale, tumesoma ya kwamba walizima moto. Tunajua hao ni akina Shadrach na Meshach. Wengine waliokoka makali ya upanga. Wengine tunasikia ya kwamba watoto wao walifufuliwa. Tunajua kuna wanawake wawili ambao watoto walifufuliwa katika Agano la Kale, mmoja na Elijah, mwingine na Elisha. Tunajua mambo hayo. Mambo hayo yote tunaona yakifanyika, yalifanyika kwa sababu ya imani. Na Biblia inasema ya kwamba huwezi kupendeza Mungu bila imani. Na wale wote ambao wanakuja kwa Mungu lazima waamini ya kwamba Mungu yupo. Wakati wanamjia lazima waamini ya kwamba Mungu yupo. Na kisha wakija Mungu, Biblia inasema ya kwamba anawatuza wale ambao wanamtafuta Kwa mioyo yao yote. Kwa hivyo ni kupitia imani, na hii ni kuendelea kutoka wiki jana ya kwamba haturithi kupitia desturi za ujumbe, tunarithi baraka za Mungu kupitia imani. Na imani ni kufunuliwa, inafunuliwa katika mioyo yetu. Na ni lazima mtu awe chini ya ujumbe wa siku yake ili imani iweze kufunuliwa ndani yake. Lazima awe chini ya ujumbe wa siku yake. Kwa hivyo tunaona jambo hilo. Na hawa watu wote walifanya mambo mbalimbali. Wengine kama Danieli aliwekwa katika tundu la simba na akaepuka jambo hilo. Lakini kuna wengine waliuawa. Historia inasema Nabii Isaya alikatwa mara mbili, vipande viwili kwa msumeno, na wengine waliuawa kwa njia nyingine nyingi, lakini hakuna mtu alikana neno la Mungu. Wote walienda chini wakiwa ni watu walio na ushindi. They went down in victory. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa mteule wa Mungu ambaye alisaliti neno kwa sababu majaribu yamekuwa makali sana. Hata mmoja hakuna alisaliti neno. Na sisi tumekuja duniani tuweze kutimiza fungu letu. Majina yetu yaweze kuwekwa kwenye ile orodha ya mashujaa wa imani. Na wakati unaanza kutembea na Mungu, na hiyo ni kusema ya kwamba wakati unaanza safari yako kwa njia ya imani, ni wakati Mungu anakuita. Hapo ndipo unaanza kutembea na Mungu, wakati ambapo anakuita, na hiyo ni kwa njia ya imani, unaanza kutembea na yeye. Kwa mfano Enoch alikaa miaka 65 kabla ya kuanza kutembea na Mungu. Lakini alipotimu miaka 65, hapo basi tunaona Biblia ikisema ya kwamba akaanza kutembea na Mungu. Inamaanisha hapo ndipo Mungu alikuja kujifunua kwa Enoch ili Enoch ajue mapenzi ya Mungu ya wakati ule. Unaona vile maandiko yanasema katika Waebrania hiyo 11, lakini pale mwanzoni inasema Enoch alikuwa na ushuhuda huu kabla ya kunyakuliwa, alimpendeza Mungu. Na unajua inasema huwezi kumpendeza Mungu bila imani. Na imani ambayo tunazungumzia hapa ni imani ya ujumbe wa kizazi chako. Huwezi kuja hapa usimame na ujumbe wa Luther na useme uko na imani. Imani ni imani ya ujumbe wa kizazi chako. Na kwa sababu Enoch alikuwa amekusudiwa na Mungu kunyakuliwa, inamaanisha hivi, kwa vile maandiko yanasema alikuwa anampendeza Mungu, inamaanisha ya kwamba Enoch katika maisha yake hapa duniani alikuwa anampendeza Mungu kwa vile alikuwa na imani ya kunyakuliwa ndani ya moyo wake. Maana ndio ilikuwa imani ya wakati wake. Alikuwa anampendeza Mungu kwa imani ya kunyakuliwa. Na Nuhu alikuwa anampendeza Mungu kwa imani ya kujenga safina ili aweze kuokoa familia yake. Unampendeza Mungu kupitia imani ya wakati wako. Ndio sababu unaona kila kizazi kina ujumbe wa kizazi. Kwa hivyo akaitwa na Mungu na akaanza kutembea na Mungu akiwa na miaka 65, na alitembea na Mungu kwa miaka 300. Na miaka 365 ilipotimia, basi hakuendelea katika haya maisha, Mungu akamtoa katika haya maisha akanyakuliwa. Ikiwa ni ishara ya kwamba baadaye hukumu ya Mungu itakuja juu ya uso wa dunia. Wakati Enoch alienda, ilikuwa ni ishara ya kuonesha kile kitakuja baadaye ni hukumu. Kama vile ambavyo tunajua siku ya leo, biharusi akinyakuliwa kile kinafuata ni dhiki kuu. Na katika dhiki kuu tunajua ni hukumu ya Mungu juu ya watu walio na alama ya mnyama kwa vile walikataa ujumbe wa Eliya nabii. Tunajua hicho ndicho kinafanyika. Na neno linatuambia ya kwamba mambo haya tunasoma katika Biblia tunayasoma yakiwa ni vielelezo na ni mfano kwetu, ili sisi ambao tunaishi hapa mwisho wa dahari, tumejiliwa na mwisho wa dahari, tuweze kupata faraja kupitia maandiko. Ukisoma Warumi 15 inasema hivyo, tuweze kupata faraja kupitia maandiko. Ibrahimu alikuwa na miaka 75 wakati Mungu alimuita. Kwa hivyo Enoch mafanikio yake ilikuwa ni kwamba alipendeza Mungu na akanyakuliwa. Na alikuwa na ushuhuda huu ya kwamba kabla ya kunyakuliwa alimpendeza Mungu, kwa sababu kila siku Enoch alikuwa anazidi kuimarika katika hiyo imani ya kunyakuliwa. Na tunajua Enoch ndiye alijenga ule mnara pale Misri, ile pyramid kule Misri, tunajua ni yeye alijenga. Unaona, ni kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu. Na unajua hiyo pyramid, nabii anasema ni Biblia yote.
Ni Biblia yote katika hali ya mawe. Pyramid ukiingia huko ndani unamalizia na jeneza ambalo halina kifuniko, ikimaanisha ni wakati wa resurrection na kugeuzwa mili. Unaona, jeneza inamaanisha ni la maiti, lakini ile maiti haina lile jeneza halina kifuniko, kuonesha ya kwamba mauti yameshindwa. Ni wakati mili yetu inageuzwa, wale wamelala ndani ya Kristo wanakuja, mili yao inageuzwa. Ni Biblia katika mawe. Mtu huyu akiwa na ufunuo wa siku yake aliweza kujenga ile pyramid, na ilikuwa ni Biblia yote. Ukiingia kule ndani, kule ndani kuna nyakati saba za kanisa, kuna chumba cha nabii, kuna kila kitu katika ile pyramid. Ni Biblia katika mawe, kwa sababu nabii anasema Biblia imekuja kwa hali tatu. Ilikuja kwanza kwa mafungu ya nyota, zodiac, baadaye ikaja kwenye mawe ambapo ile pyramid Enoch alijenga, na hatimaye tukawa na hii ambayo imeandikwa kwa ajili ya wasomi. Kwa hivyo Enoch akiwa na ufunuo wa siku yake aliweza kuweka Biblia yote katika hali ya ule mjengo wa mawe, na kwa sababu alikuwa ni kivuli chetu sisi, nasi tunakuja hapa na ule mjengo unajenga hapa ni kimo cha mtu mkamilifu, ni mjengo. Napata ufunuo wa siku yako uweze kuwa na kile kimo cha mtu mkamilifu. Naona, na si hivyo tu, unapata ufunuo wa siku yako kuweza kudhihirisha Biblia yote kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, maana tunadhihirisha kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Ndio maana Yohana anaambiwa ale kitabu na atakuwa sauti ya Mungu tena, ni neno likiwa ndani ya biharusi wa Yesu Kristo. Huyo ni Enoch. Ibrahimu alikuwa na miaka 75 alipoitwa na Mungu na akaanza kutembea na Mungu, na Mungu akajifunua kwake, na Ibrahimu akaahidiwa ya kwamba atapata mtoto, lakini kuna ahadi kuu zaidi ya kupata Isaac aliyoahidiwa. Maana Mungu aliahidi ya kwamba Ibrahimu kupitia imani yake mataifa yote katika dunia yatabarikiwa. Na nabii anasema ya kwamba imani ya Ibrahimu ndiyo ilisababisha Yesu Kristo kuzaliwa. Imani ya Ibrahimu ndiyo ilisababisha Yesu Kristo kuzaliwa, kwa sababu mbegu ya kifalme ya Ibrahimu siyo Isaac, ni Yesu Kristo. Na kupitia Yesu Kristo kila mtu mpaka sisi watu wa mataifa tunabarikiwa. Tunabarikiwa kupitia Yesu Kristo. Huyo ni Ibrahimu. Na alianza kutembea na Mungu akiwa na miaka 75. Na Biblia inasema ya kwamba yeye hakusita ama hakulegea katika imani. Kadiri alivyozeeka ndivyo imani yake ilizidi kuimarika. Naona, na mwishowe ahadi zikatimizwa kwake. Musa naye ingawa alikuwa amezaliwa awe mkombozi, hakuanza kutembea na Mungu mpaka alipotimu miaka 80. Tunajua wakati alitimu miaka 40 alijaribu kuokoa wana wa Israeli akitumia nguvu za mwili, na anatumia hekima ambayo amepata kutoka kwa Wamisri. Anataka atumie hiyo hekima kuwapiga Wamisri, na hiyo haingewezekana. Wao ndio walimpatia hiyo hekima mpaka ya kijeshi, mpaka ya kisayansi, na sasa anataka atumie hekima ambayo amepatiwa na Wamisri aweze kuwapiga, isingewezekana. Kwa hivyo wakati alijaribu na akaua Mmisri mmoja na akaona imeshindikana, akatoroka akaenda jangwani miaka 40. Akiwa na miaka 80 ndipo alitokewa na nguzo ya moto, na ile imani ambayo miaka yote ilikuwa imelala mle ndani isingeweza kufanya kitu ikahuishwa. Nabii anasema alikuwa na karama ya imani, na hiyo karama ilikuwa imelala, na hiyo karama ilikuwa ni ya kuokoa wana wa Israeli watoke katika nchi ya utumwa. Ikahuishwa chini ya nguzo ya moto, akaanza kutembea na Mungu kwa njia ya imani. Na kutoka hapo hakuwa anahitaji majeshi, alikuwa anahitaji ushirika na Mungu peke yake. Akashuka Misri akiwa na fimbo tu yake. Nabii anasema jeshi la mtu mmoja, uvamizi wa mtu mmoja, anaenda kuvamia Misri ambayo ilikuwa ni dola kuu, super power, akiwa ni mtu mmoja wakati huo. Na alipofika pale, tunajua alipata ushindi. Farao na majeshi yake walizamishwa kwenye bahari ya Shamu, na Misri ikaangamizwa kabisa kiuchumi, na akatoa watu milioni 2 kutoka nchi ya utumwa, nchi ikitoka ndani ya nchi nyingine, na hiyo ni kwa njia ya imani. Na Biblia inasema ya kwamba Musa aliona ya kwamba ni heri ateseke na wana wa Israeli kuliko kufurahia dhambi kwa muda mfupi. Ni heri ateseke kwa ajili ya Kristo, Waibrania 11:26, badala ya kufurahia dhambi kwa kitambo.
Na hiyo inakuonyesha Kristo alikuwa katika Agano la Kale. Musa alikuwa anafuata Kristo namna gani? Kristo ndiye alikuwa ile nguzo ya moto ambayo ilikuwa inaongoza wana wa Israeli, na hii ndio iko juu ya Brother Branham. Ndio sababu nabii anasema, wewe unaonaje juu ya hii nguzo ya moto? Nabii anasema kwangu mimi ni ile ambayo ilikuwa inaongoza wana wa Israeli, na ni Yesu Kristo jana, leo na hata milele. Isipokuwa wakati ule Yesu Kristo hakuwa na mwili wa damu na nyama, lakini ilikuwa ni yeye, kwa sababu Kristo alikuwako kabla ya kujivika mwili uliozaliwa na Mariamu. Na Musa akaona ni heri ateseke kwa ajili ya Kristo badala ya kufurahia dhambi kwa kitambo kidogo, na akaondoka pamoja na wana wa Israeli, na ni kwa njia ya imani. Nabii anasema wakati imani inatia nanga ndani yako, inaondoa uoga. Hutajali kama watu watakutisha ama watakuchukia ama chochote, na hutajali opinion ama maoni ya watu juu ya maisha yako, kwa sababu imani ikiingia ndani yako inakufanya mmoja asiye na uoga. Shida moja, na hata waamini wako na hiyo shida, tunajali sana maoni ya watu wengine juu yetu. Mnasikia wakisemaje? Mnasikia kama wananisifu ama wanasema nini? Tunajali sana vile watu wanasema juu yetu. Na hatutakiwi kujali watu wanasema nini. Lakini of course najua ya kwamba lazima muaminiwe aishi maisha ya Ukristo, isiwe wakati watu wananena kwa sababu ya yale maovu nimefanya kama muaminio. Sio hivyo. Lakini ikifika maoni ati watu wanakuona namna gani, hiyo haijalishi. Maoni ya watu hayajalishi hata kidogo. Kile kinajalisha ni vile Mungu anafanya katika maisha yako. Mungu ndiye anaweka ushuhuda wa kweli katika maisha yako. Na nabii anasema hivi, imani ikiingia ndani yako inakufanya mmoja asiye na uoga. Hutajali vile watasema. Si unaona Shadrach na Meshach na Abednego wanaambiwa na mfalme, tunataka mwende muabudu ile sanamu. Wakasema hawataabudu. Na saa hiyo tanuru ya moto imewashwa pale mara saba, ina makali kuliko siku zingine. Wakasema hata hatuoni haja ya kuongea mengi na wewe mfalme Nebukadneza. Yule Mungu tunatumikia anaweza kutuokoa kutokana na makali ya moto, lakini hata kama hatatuokoa hatutasujudu hiyo sanamu. Nebukadneza akawaka moto, akashikwa na ghadhabu, kwa sababu hapa kuna watu wanamkaidi na hajazoea hivyo. Unaona? Na unajua huyu ni mtu ambaye alikuwa juu ya ufalme ambao ulikuwa na fahari sana juu ya falme zote za mataifa. Na hawa vijana watatu wanasema hata sujudu sanamu. Na mwishowe akawekwa katika moto, na maneno yao yakatimia ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutuokoa kutokana na huo moto wako. Mpaka Nebukadneza akajua ya kwamba huyu Mungu hawa vijana ndiye Mungu wa kweli. Lakini huwezi kufanya hivyo kwa nguvu za mwili, lazima imani itie nanga ndani yako. Na imani inatokana na neno la wakati kufunuliwa ndani yako. Likifunuliwa unakuwa ni mmoja ambaye hana uoga. Sikia vile ujumbe unasema hapa. Ujumbe huu unasema kazi ni imani ikidhihirishwa, works is faith expressed. Ningetaka nisome nukuu ya ujumbe hapa kabla ya wakati kwenda sana. Nabii anasema Moses, his works expressed faith. Anasema kazi za Musa zilidhihirisha imani. In the promise of God that he believed. Zilionyesha imani katika ahadi ya Mungu aliyoiamini mwenyewe. Okay. Pharaoh the man, he couldn't see how Moses was going to do it. Farao hakuwa anaona vile Musa ataweza. But he knew Moses believed what he was talking about, or he wouldn't be standing in the place with a stick in his hand. Hakuwa anaona kama Musa atafaulu kufanya jambo hilo, lakini aliona kwa njia moja Musa kuna jambo anaamini, kwa sababu kama hakuna jambo asingeingia katika nyumba ya Farao akiwa na fimbo yake. Alikuwa na ujasiri. Na anasema by this stick I'll take them out from you. Anasema kwa hii fimbo nitawatoa kutoka kwako. Namwambia Farao, an old man 80 years old, not an athlete. Alikuwa ni mzee wa miaka 80, si mwanariadha. An old man, stoop shoulder, mzee, mabega yameinama, and whiskers down to his probably his waistline, grey hair, ndevu zimeenda mpaka kwa kiuno na nywele nyeupe kama alikuwa nayo. And that stick in his hand saying, I'm going to take them out, let the people go, thus say the Lord. Na hiyo fimbo mkononi mwake akisema ya kwamba hebu watu waende, Hivyo asema Bwana. And if you don't do it, God is going to judge you. Na usipofanya hivyo, Mungu atakuhukumu. See, was he afraid? Alikuwa anaogopa? Why? Just one arrow, one spear, anything else would have ended it. Alikuwa anahitaji tu katika maisha ya kawaida apigwe mshale mmoja ama mkuki mara moja na angekufa. Unaona? Lakini alikuwa na ujasiri ambao ulikuwa unamfanya asiogope chochote. Anasema he was fearless. Alikuwa hana uoga. He knew exactly where he was standing. Na alijua mahali anasimama. Na unajua haya mama unasoma kwa sababu ni kielelezo kwako. Na Mungu amekuleta katika haya majira na wewe utimize sehemu yako. Na Musa anasema God will smite thee Pharaoh. Mungu atakupiga wewe Farao. Na ni kweli alimwangamiza katika bahari ya Shamu. For God told him, kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia Musa, you come to this mountain again, and he knew he was going there. Alikuwa amepatiwa everlasting sign, ishara ya mlima kama ile nabii alipatiwa kule Lima Montana, ishara ya mlima. Naye nabii alikuwa, Musa alikuwa amepatiwa ishara ya mlima, utajua ya kwamba nimekutuma wakati mtajipata hapa pamoja na wana wa Israeli katika huu mlima. Unaona? Nabii anasema haleluya, we know where we are going to at the end of this journey. Anasema na sisi tunajua mahali tunaenda mwishoni mwa safari hii. There is a land beyond the river. Kuna nchi ng'ambo ile nyingine ya mto. Anasema be fearless in your testimony. Usiwe na uoga katika ushuhuda wako. If it is revealed to you, you are fearless. Ikifunuliwa kwako, na unajua imani ni ufunuo, ikifunuliwa kwako unakuwa ni mmoja asiye na uoga. You don't care if the whole world what they say, you are fearless. Hujali vile dunia yote itasema, wewe unasimama pale bila uoga. When it is revealed to you that this is the truth coming from God, then you'll be fearless. Ikifunuliwa kwako ya kwamba huu ni ukweli unaotoka kwa Mungu, utakuwa ni mmoja ambaye hana uoga. If not, you can't be. Na kama halifunuliwi, huwezi kuwa na ule ujasiri. Kwa hiyo nadhani unaona vile nabii anasema ya kwamba kwa imani tunakuwa na ushuhuda, unaishi neno la wakati wako na hujali vile dunia inasema, na unakuwa ni mmoja ambaye hana uoga licha ya matisho ambayo yanaweza kuwa pale. Saa hizi dunia imewekwa uoga sana kwa sababu ya COVID. Na hatusemi ya kwamba watu hawagonjeki, watu wanagonjeka COVID. Lakini kwani ugonjwa ni COVID peke yake? Watu huwa wanagonjeka maradhi mengine mengi. Unaona? Na sisi huwa tunasema mponyaji wetu ni Mungu. Lakini hofu imewekwa watu katika ulimwengu, na kile kitu ambacho kinasemwa, watu wakiambiwa sasa hii imekuja, nendeni mkachanjwe, watu wanakimbia pale, wanawekwa sumu ndani ya mwili kwa sababu ya hii hofu. Tunahitaji imani ya wakati iweze kutia nanga ndani ya kila mmoja wetu. Nabii alisema hivi, kuna mahali itafika na uponyaji wa kiungu utakuwa ni kitu kikuu sana miongoni mwa waaminio. Kasema ya kwamba kuna wadudu watatokea ambapo madaktari hawatakuwa na suluhisho. Kuna magonjwa yatakuja na hakutakuwa na tiba ama madawa ya kutibu haya magonjwa. Na nasema wakati huo imani ya kiungu itakuwa jambo la dhamani sana miongoni mwa waaminio. Na ni lazima tuamini hivyo. Nabii anasema hivi wakati alikuwa anajiandaa kwenda magharibi ili akutane na wale malaika saba. Anasema ninaenda magharibi kwa sababu lazima kitu kingine kitokee. Tunahitaji imani ya kunyakuliwa, na ile imani tuko nayo saa hizi haitoshi hata kwa ajili ya uponyaji. Alisema hivyo mwaka 63. Anasema imani tuliyo nayo saa hizi haitoshi hata kwa ajili ya uponyaji, na tunahitaji imani kuu kuliko hiyo, tunahitaji imani ya kunyakuliwa. Kwa hivyo si unaona, kabla ya kufika imani ya kunyakuliwa lazima uweze kuwa na imani ya uponyaji wa kiungu. Na ni lazima iwe ndani ya kila mmoja wetu, sio ndani ya mhubiri ama mashemasi. Lazima iwe ndani ya kila ndugu na kila dada imani ya uponyaji. Imani ya uponyaji lazima ipatikane ndani ya kila mwaminio. Unaona, tunahitaji haya mambo yafunuliwe ndani yetu na Roho Mtakatifu kuweza kuondoa uoga katika ulimwengu. Si mnaona vile Sauli walikuwa wanatetemeka wakisikia Goliath wakiongea, wote wanatetemeka siku 40. Na kijana anakuja na hana uoga. Kwanza akisikia yule mtu akiongea ndio anataka aende haraka zaidi wakapigane. Unajua tofauti ilikuwa ni nini? Kuna kitu alikuwa amefunuliwa na wale wengine hawakuwa wamefunuliwa. Na hiyo ndio sababu hakuwa na uoga, alikuwa na ujasiri kwa sababu kuna jambo lilikuwa limefunuliwa ndani yake.
Na hii orodha tumesoma hapa ni watakatifu wa Agano la Kale. Unajua hatukuingia, Paulo hakuingia watakatifu wa Agano Jipya kwa sababu ndipo historia yao ilikuwa imeanza. Na hata yeye ni mmoja wa mashujaa wa imani. Kwa hivyo aliongea juu ya historia ya watakatifu wa Agano la Kale. Sisi ndio pia tunaweza kuongea juu ya historia ya watakatifu wa Agano Jipya. Tuseme Paulo alikatwa kichwa kule na akafa akiwa ndani ya imani, na akadhihirisha jina Yesu Kristo katika ulimwengu wakati huo. Paulo naye, Petro naye aliuawa, alisulubishwa kama kichwa kimeinama chini, akaenda chini kwa imani. Na tuende tukisema vile hawa watu waliuawa. Yohana alichemshwa katika nyungu masaa 24 na hakufa kwa sababu angali ilikuwa anahitajika duniani aweze kuleta kitabu cha Ufunuo. Na hawa watu hawakukana jina la Yesu Kristo, walidhihirisha Bwana Yesu Kristo. Walipoletwa mbele ya Sanhedrin, baraza la kidini wakati huo, Petro kwa ujasiri akasema tunafaa kusikiza Mungu sio wanadamu. Unaona, haya yote yalifanyika kwa njia ya imani. Paulo hakutaja hayo kwa sababu now that was history in the making. Historia ya Agano Jipya ndipo ilikuwa imeanza kutengenezwa, na hakuandika mambo hayo. Sisi ndio tunaweza kuyanena siku ya leo. Tunajua mpinga Kristo aliua Wakristo kama milioni 68 wakati wa giza. Walienda chini kwa imani, waliuawa hawa Wakristo. Unaona, na hawakukaa na jina la Yesu Kristo wakati ambapo walikuwa wanaishi pale. Kila mmoja alienda kwa njia hiyo. Na baada ya wakati huo watengenezaji wakatoka kina Luther na Wesley wa Pentekoste, na wakaonesha neno kwa sehemu siku yao, lakini wakawa ni washindi kwa sababu najua mtu kama Luther hatimaye alishikwa na akapelekwa mbele ya baraza la kidini kule Ulaya. Inaitwa Diet of Worms. Ule mkutano ulikuwa unaitwa hivyo, kitu kama hicho. Worms ni mahali kule Ujerumani. Na sasa ameitwa pale na kuna majeshi na matisho. Akaambiwa tunataka ukane yale yote umekuwa ukisema, kwa sababu yeye ndiye alifanya kuwepo na Protestantism, yaani kanisa ambalo likataa Ukatoliki katika Europa. Akaambiwa tunataka uyakanushe na kuyakana hayo mambo yote. Luther akasimama mbele ya hao watu wote akasema, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Hata dhamiri yangu haiwezi kunikubali nikane hicho kitu ambacho nimesema. Na hiyo ni sawa na vile nabii alikuwa anaambiwa, ndugu Branham, unaharibu huduma yako. Ni vibaya sana sasa umeanza kuongea kuna kitu kinaitwa uzao wa nyoka. Tafadhali waambie warudishe hizi kanda ambazo zimetoka nje na kusambazwa ziweze kurudishwa, kwa sababu kwanza hilo jambo umesema kuna uzao wa nyoka litaharibu huduma yako. Nabii anasema hazitarudishwa, wacha zizamae kila mahali. Na siaibiki jambo hilo kwa sababu Mungu hajawahi kuniambia kitu kwa uvuvio ambacho imenibidi baadaye kukirejesha kwa vile kilikuwa na dosari. Hajawahi kufanya hivyo. Na Luther akasema siwezi kukana kile Mungu amefunua, ninyi fanyeni mnataka. Na hawangeweza kufanya chochote kwa sababu Mungu alimlinda. Yeye hakuuawa. Yeye hakuuawa, alisimama na akakataa mambo ya Katoliki na akatoa watu katika ule utumwa wa Katoliki. Tukaanza kuwa na makanisa ya Protestant na yakaendelea na Wesley na Wapentekoste na wakadhihirisha neno wakati wao. Na sasa tuko siku yetu, tuko hapo wakati wa mwisho. Ndugu Branham anasema hiki ndicho kizazi kiovu sana katika historia ya ulimwengu, na nitakusomea nukuu, kwa sababu anasema uovu wa kila kizazi umekuja umemwagwa katika hiki kizazi. Angalia kila roho chafu ambayo imewahi kuwa katika maandiko. Kila roho chafu ambayo imewahi kuwa katika maandiko inapatikana saa hizi. Roho ya Kaini iko hapa ya mauaji. Mauaji ya kimwili na mauaji ya kiroho. Mauaji ya kimwili hiyo ni kawaida, inafanyika kila siku. Kuna mauaji ya kiroho, na mauaji ya kiroho mnajua ni kujaribu kudhalalisha neno la Mungu. Madhehebu wanajaribu kuua neno la Mungu. Ona vile wanafanyia ujumbe wakati. Wanasema ni cult, ni nabii wa uongo, wanasema mambo mengi. Roho ya Kaini ya kuua neno, ya kuua yule mwenye haki kwa sababu ana ufunuo, iko miongoni mwetu. Roho ya wakati wa Noa, wanasayansi ambao hawawezi kukubali neno, akina Bill Gates na wale wengine, unafikiri anaweza kubali ujumbe huu? Hawezi. Wanasayansi ambao hawezi kukubali neno la Mungu. Unajua shida ya wakati wa Noa ilikuwa ni kwamba yule mtu ambaye alikuwa anahubiri alikuwa ni mkulima na hawa ni wanasayansi. Sasa we fikiria mwanasayansi, mkulima amesimama mbele ya mtu kama Elon Musk ama tuseme Albert Einstein anasimama pale na anamwambia kutanyesha, na Einstein mpaka anapima kule anga za juu, mpaka anakuambia shape ya universe iko namna gani, na mkulima anamwambia kutanyesha. Wewe unafikiria atakubali mambo hayo? Hawezi kubali. Na hiyo ni kawaida ya Mungu ya kwamba wakati anakuja kutimiza neno, anakuja kwa urahisi, na hapo ndipo watu wenye hekima wa hii dunia wanalikosa. Huyu alikuwa ni mkulima, mkulima anahubiri akisema kutanyesha, na siku dhamiria alikuwa na dhamiria, alikuwa kwanza amekutana na Mungu kabla ya kuanza kusema hivyo. Alitangulia kukutana na Mungu. Wakati wa Nuhu huko hapa wanasayansi ambao hawezi kuamini neno. Ukiwaambia kuna kitu kinaitwa kunyakuliwa, wanaanza kukuonesha kisayansi huwezi kuinua mwili wa binadamu angani bila chombo. Unasema ni kinyume na sheria za gravity na mambo kama hayo. Na Mungu anasema kuna kunyakuliwa na miili yetu itageuzwa na tutaenda bila chombo chochote ng'ambo ile nyingine ya pazia. Na si kwenda tu anga za juu, ni kwenda katika ulimwengu usioonekana na macho haya. Na sisi tunaamini hivyo, na hatutaki kujua science vile inafanya kazi, tunataka kujua vile neno la Mungu litatusaidia. Hiyo ndio tunahitaji. Wakati wa Sodoma huko hapa, hiyo hakuna haja ya kuelezea. Tunajua mambo ya Sodoma yako hapa, tunajua mambo ya Yezebeli yako hapa. Najua Yezebeli ni mwanamke ambaye anatawala. Unaona, Katoliki tunajua ni Jezebeli. Anatawala Marekani na wanatawala dunia yote. Makanisa ya madhehebu tunajua wana roho ya Jezebeli. Na hii ndio sababu hawawezi kubali kuongozwa na neno la Mungu. Na ukija katika ndoa za watu katika dunia, katika maisha ya kawaida, hasa watu wasioamini, tunajua ni wakati wa wanawake kutawala wanaume, kwa sababu kile kilicho ndani yao ni roho hii ya Jezebel iliyo ndani ya maisha yao. Sasa hivyo ni vizazi tofauti tofauti, na nabii anasema uovu wa vizazi hivyo vyote unajumulishwa katika hiki kizazi na umeletwa hapa ili wewe ukumbane na hilo jambo. That is what is facing you. Hilo ndilo jambo ambalo unapigana nalo siku ya leo. Roho za kila aina kutoka kila kizazi unapigana nazo. Roho ambayo ilikuwa inaua watoto wakati Yesu alizaliwa iko hapa duniani siku ya leo, na ndio ilifunuliwa chini ya baragumu ya sita. Nabii anasema revival of the Roman Empire ni kufufuliwa tena kwa ile dola empire ya zamani ya Kirumi. Anasema inafufuliwa siku ya leo. Na hiyo roho tunajua ya kwamba iliua Wayahudi na baadaye inachukua sura ya kidini, inakuja kumtesa bi harusi, maana ndiyo roho ambayo inaleta squeeze. Unaona jambo hilo? Na haya mambo yote yameletwa katika hiki kizazi uweze kukabiliana nayo. Ndio sababu unaona huwezi kukabiliana na ulimwengu ukitumia nguvu za mwili ama elimu ama nguvu za kiakili. Lazima Mungu alete imani ya wakati na ihuishwe ndani ya moyo wako, iweze kukusaidia kukabiliana na changamoto ya wakati. Katika ujumbe mwingine nabii anasema kama Mungu angempa nafasi kabla ya misingi ya ulimwengu, nabii aoneshwe kimbele vizazi vyote ambavyo vitakuwepo duniani, na aulizwe unataka kuishi kizazi gani? Anasema ingawa wakati wa Yesu Kristo alipokuwa hapa ulikuwa ni wakati wa ajabu, hata hivyo ningetaka tu kuishi wakati wa mwisho, kwa sababu anasema wakati wa mwisho kwa mwaminio ni kizazi cha fahari, golden age. Ni kizazi cha fahari sana, mahali neno linafanyika mwili ndani ya wana na binti za Mungu, wakiwa na ile title deed, ile hatimiliki ambayo Adam alipoteza ikiwa ndani ya maisha yao. Sikia vile anasema hapa katika ujumbe. Sikia vile nabii anasema hapa katika ujumbe. Anasema hivi, na hapa anasoma kutoka Nyakati Saba za Kanisa wakati wa Philadelphia. Anasema hivi, there's an overlapping, all right? There's an overlapping, a melting or fading into, rather than an abrupt end and a clear cut start. Anaongea juu ya vizazi vya kanisa. Hakuna kizazi cha kanisa kinaisha ghafla. Kila kizazi cha kanisa kinamiminika na kuingia kwenye hicho kizazi kingine, kile kingine kikianza, hiki kikija kuisha, kinamiminika na kuingiana na kile kingine. Anasema this age, anaongea juu ya Philadelphia, this age particularly flows into the next age. Kizazi hiki cha Philadelphia hasa kinamiminika sana na kuingia ndani ya Laodikia. And not only does this age overflow into the last age, na si hivyo tu, But the last age, lakini kizazi cha mwisho Laodikia, is in many respects simply a carrying on of the sixth age. Kwa njia nyingi, kizazi cha Laodikia kwa njia nyingi ni kuendelea kwa kizazi cha Philadelphia cha sita. Alafu anasema the seventh age, anasema kizazi cha saba, a very short age, na ni kizazi kifupi sana, gathers up into itself for one quick work, kinakusanya ndani yake kwa ajili ya kazi moja ya haraka, all the evil of every age, uovu wa kila kizazi ambacho kimewahi kuwa duniani, and yet all the reality of Pentecost, na hata hivyo uhalisi wote wa Pentecost. Unaona, uhalisi wote wa Pentecost unapatikana katika hiki kizazi, na si Pentecost ya Laodikia, Pentecost ya kimitume. Uhalisi wake unapatikana katika hiki kizazi ndani ya biharusi, na uovu wote wa kila kizazi unapatikana katika kizazi hiki, maana huu ndio wakati wa mavuno. Sasa wewe imagine, fikiria kwamba roho ya Kaini iko hapa, roho ya Judas, roho ya Jezebel, roho ya Farao, roho ya Herode, roho hizo zote ziko hapa na zinaachiliwa, zinamjia biharusi. Unaona, zinamjia biharusi ili uweze kuonesha ya kwamba wewe ni mmoja wa mashujaa wa imani katika kizazi hiki, kwa sababu ya kuwa mshindi katika kizazi kiovu. Na hiyo ndio sababu unaona katika kila kizazi, katika nyakati saba za kanisa, Roho Mtakatifu ananena na yule mshindi wa kizazi. Anasema kwa yule ambaye atashinda, unapata kila kizazi kuna ahadi kwa ajili ya mshindi wa kizazi kile. Nasi tumekuja hapa duniani, wale ambao walitutangulia waliweka majina yao kwenye orodha ya mashujaa wa imani. Nasi siku ya leo tuko hapa tuweze kuweka majina yetu kwenye orodha ya mashujaa wa imani. Ndio sababu katika hiki kizazi ngurumo saba zimetoa sauti. Ngurumo saba zimetoa sauti zao, na ngurumo saba zinaweka hii imani ndani ya mwaminio, imani ya kushinda hayo mambo yote tumetaja yameletwa katika hiki kizazi, ya kwamba uovu wa kila kizazi unaletwa siku ya leo, na wewe umepatikana hapa katika dunia iliyo namna hiyo, na hili jambo hatuwezi kuepuka, lazima tukabiliane nalo. Ndio sababu ngurumo zinanena kuleta imani ya kukusaidia kuwa mshindi juu ya haya mambo. Kuna changamoto nyingi sana. Ona vile watu wamekuwa mateka wa teknolojia. Waaminiwa wanatumia muda wao wote kwa mitandao ya kijamii wakifanya mambo ambayo mara nyingi hayana faida. Badala ya kutumia simu kwa njia ya kukusaidia, wanafanya mambo yasiyo na faida katika mitambo ya kijamii. Kuna wengine wanasoma sana. Kusoma ni sawa, lakini kuna wengine wanaweka matumaini yao katika elimu. Elimu mwishowe haitasaidia mwaminio. Kile kitakusaidia ndugu na dada ni kuweza kuwa na imani ambayo imefunuliwa ya ujumbe wa wakati. Hicho ndicho kitakusaidia. Naona, kwa sababu kuna watu wanajivunia elimu. Unapata mwaminio ambaye amesoma na kuitwa profesa, hataki muite brother ama sister, anataka mkikutana umuite profesa kwa sababu amelewa na jambo hilo. Tunahitaji kuwa na ushindi juu ya mambo hayo, mambo ya kulewa na elimu, mambo ya kulewa na pesa, mambo ya kutaka kuwa maarufu na mambo ya kuwa addict, yani umenaswa na tabia hii ama tabia ile ama tabia ile. Kuna waaminio wananaswa na pornography, wanaenda kuangalia pornography kila wakati, wamenaswa jambo hilo, wamekuwa mateka na limejaa katika mtandao, na ni shetani amefanya hivyo ili aweze kufanya watu kuwa mateka wa hisi za mwili. Tunahitaji tuweze kuwa na imani ya kutusaidia kushinda mambo hayo. Huu ni ulimwengu wa kisayansi kama wakati wa Nuhu, na ni wakati hatari sana. Tunahitaji imani ya wakati iweze kutusaidia kushinda mambo hayo, ili hatimaye uweze kusimama mbele ya Yesu Kristo ukiwa ni mshindi. Nabii anasema mvuto wa tatu ni Mungu akifanyika mwili ndani ya biharusi. Anasema mvuto wa tatu is God in human flesh. Mungu anafanyika mwili ndani ya biharusi. Anasema ule ndio mvuto wa tatu, na hicho ndicho tunahitaji kuweza kushinda hizi hali za sasa. Sio hali zitushinde, tuweze kushinda mambo hayo yote tumetaja, hali ya sasa, uweze kuwa na testimony ama ushuhuda wa siku yako, kama vile Enoch alivyokuwa na ushuhuda wa siku yake, uweze kuwa na ushuhuda wa siku yako, uweze kuwa mshindi mpaka juu ya squeeze na mwishowe juu ya mauti ya mwili. Mauti ya mwili yatamezwa mwisho wa dahari, wakati baragumu ya Bwana itafanya kazi. Baragumu hiyo ni sehemu inaitwa ile baragumu kuu, na ni sehemu ya tatu Katika ule ufunuo wa muhuri wa saba itageuza mwili wako na kukutoa hapa umlaki Yesu Kristo kule angani kwa minajili ya karamu ya mwanakondoo. Tunahitaji imani ya wakati iweze kufunuliwa ndani. Na tumeona hapo awali vile tumesema, wakati inafunuliwa ndani yako inaondoa uoga wa kila aina, inaondoa hofu. Na hujali vile watu watasema, hujali vile watu watasema kwa sababu unajua mahali umesimama. Lakini huwezi kusema hivyo kwa kudhamiria, lazima jambo lifanyike ndani ya kila mmoja wetu. Kama ningekuwa na wakati ningeendelea kuongea, kwa sababu mambo ya imani ni mambo ambayo yana uvuvio sana na ni mambo mapana sana, na ndio kila mwaminio anahitaji. Lakini ninaona tukomee hapo kwa sasa, tuweze kuomba na tutazidi kuendelea kadiri Mungu anavyotusaidia. Wacheni tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo Bwana, tunalienzi jina lako na tunafurahi sana kwa sababu ya kujua umefunua neno ili imani yetu iweze kuwa na msingi. Unasema imani lazima ijengwe juu ya kitu fulani, na tunajua kwamba hicho kitu ambacho imani inajengwa juu yake ni neno la Mungu katika kila kizazi. Asante kwa sababu ya ujumbe huu wa Malaki 4. Asante kwa sababu ya ufunuo wa muhuri wa saba. Ninaomba jambo hili Bwana ulifunue ndani ya kila mmoja wetu kwa utimilifu wake. Tunaangalia na kuona changamoto zilizo katika ulimwengu na upotofu Bwana, na vile watu wamekataa neno na kuelekea sayansi na maarifa, na mapepo wametoka Bwana katika eneo la tano na kuja kufunika uso wa dunia Bwana, mpaka jua la kiroho haliwezi kung'aa kwa watu wa ulimwengu. Basi ninaomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba uweze kuleta imani ndani ya wateule wako, wana na binti za Mungu Bwana, waweze kuwa na imani ya kushinda hali hizi. Hatuwezi kuzuia unabii kufanyika, utafanyika, lakini nasi upande wetu Bwana tuna unabii wa kutimiza, na hiyo ni kwa kushinda ulimwengu. Baba yetu, tunaomba ya kwamba utusaidie uweze kuondoa shaka zote katika maisha yetu Bwana, kusiwe na shaka hata kidogo, tuweze kuwa warithi wa imani kamilifu, na chini ya imani kamilifu tunajua mambo yote yanawezekana. Ni pale ambapo mlima unaweza kuhamishwa na kwenda kwenye bahari. Basi ninaomba jambo hili Bwana, kwa sababu ni fungu letu, sasa ulifanya wazi na dhahiri katika moyo wa kila mmoja wetu. Wale ambao ni wagonjwa, ninaomba uweze kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo. Mahitaji mengine yote yako mbele zako, tunawasilisha mbele yako mahitaji ya kila ndugu na kila dada, ili uweze Bwana kuyashughulikia Bwana na kutimizia kila mwaminio yale yote ambayo anahitaji katika maisha yake. Ni asante Baba, mipango ya shetani dhidi yetu ninaomba ya kwamba uweze kuiangamiza. Mishale ya shetani Bwana ambaye anarusha, ninaomba uweze kuivunja kwa jina la Yesu Kristo. Umesema katika nabii Isaya kwamba hakuna silaha ambayo imeundwa kwa ajili yetu ambayo itakuwa na ufanisi Bwana. Ninaomba ya kwamba uharibu silaha zote za yule mwovu. Ukifanya hivyo, sifa na utukufu ni kwako. Tunaomba tukiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen.